Mke wa Rais wa Zanzibar, msarifu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mama Mariam Mwinyi, amesema takriban wananchi 5,000 wamepatiwa huduma za afya jumuishi kwa watu wa makundi yote, hususan wanawake, watoto, vijana na watu wenye ulemavu kupitia kambi za matibabu za afya bora, maisha bora chini ya Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Tumesikia hapa takwimu, takriban tumeshawafikia watu 21,000 na zaidi, lakini kwa kambi hii ya nne naona tumewafikia watu takriban 5,000 hadi kufikia sasa, huku tukizingatia huduma za afya jumuishi kwa watu wa makundi yote, hususan wanawake, watoto, vijana na watu wenye ulemavu.
Mariam Mwinyi ameyasema hayo alipozindua kampeni ya We Are Equal, yani kwa Kiswahili tupo sawa, inayoratibiwa na taasisi ya maendeleo ya wake wa marais wa Afrika na kufunga kambi ya 4 matibabu ya afya bora, maisha bora katika viwanja vya hospitali ya Kitogani mkoa wa Kusini Unguja tarehe 28 Februari mwaka 2025.
Kambi hii kipekee imeongeza huduma mbalimbali kwa kuzingatia maeneo mapya ya matibabu kama vile uchunguzi wa saratani ya tezi dume, uchunguzi wa urolojia pamoja na kuendelea kutoa elimu ya afya na lishe ili kupunguza magonjwa sugu yasiyoambukiza.
Halikadhalika, Mariam Mwinyi amesema kambi ya matibabu inaunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kuunga mkono juhudi za kampeni ya We Are Equal kwa kutoa huduma jumuishi katika kuimarisha ustawi wa jamii kufikia wananchi 21,000 hadi sasa. Mariam Mwinyi ametoa wito kwa wananchi wote kupaza sauti dhidi ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia pamoja na changamoto zote zinazokwamisha maendeleo ya wanawake na wasichana.
Niwatake kila mmoja wetu kuendelea kupaza sauti dhidi ya ukosefu wa usawa, ubaguzi na udhalilishaji wa kijinsia na changamoto zote zinazokwamisha maendeleo ya wanawake na wasichana katika jamii yetu, nchi yetu na bara la Afrika. Kwani maendeleo hujengwa juu ya msingi wa haki, fursa sawa na heshima. Naomba nirudie hapa. Maendeleo hujengwa juu ya msingi wa haki, fursa sawa na heshima kwa wote.
Naye mke wa rais wa Kenya Mama Rachel amempongeza Mama Mariam Mwinyi kwa kuzindua kampeni hii. Vilevile mke wa rais wa Burundi Mama Angelina Ndayishimiye amefurahia kujumuika na Mama Mariam Mwinyi katika uzinduzi wa kampeni hii.
Asubuhi ya leo tumeheshimika kujiunga na wananchi wa Zanzibar katika kumuunga mkono rafiki wetu mpendwa Mheshimiwa Bi Mariam Mwinyi, mkewe Rais wa Zanzibar, anapozindua tawi la nchi hii la kampeni ya bara nzima ambayo tunaiendelesha kama wake wa marais barani Afrika.
Nina furaha kubwa kufika hapa kujiunga na dada yangu pia na wananchi wa Zanzibar kwa siku hii ya kuzindua rasmi kampeni We Are Equal.